Mtazamaji wa Mifugo Uvuvi Online TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Yaliyojiri, kipindi ambacho hukuletea kwa muktasari tu matukio muhimu yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kwa leo tutakuletea matukio yote muhimu kwa muktasari yaliyojiri kwa kipindi cha mwezi Januari. Mimi naitwa Omary Mtamike, tuwe sote kuanzia hivi sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Januari 15, 2020, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alitembelea soko la kimataifa la samaki la Feri lililopo jijini Dar es Salaam, ambako alifika kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa sokoni hapo wakati wa ziara yake ya mwezi Septemba 2018. Akiwa sokoni hapo, Waziri Mpina alionekana kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa maagizo hayo, ikiwemo ukarabati wa majokofu ya kuhifadhia samaki, ujengaji wa karakana ndogo ya injini na jengo la kupumzikia wavuvi.
Ukarabati, na ndiyo maagizo yangu yalivyokuwa. Kwa hiyo haya hayakutekelezwa. Majokofu mpaka leo ni mabovu, wananchi hawana mahala pa kuhifadhia samaki wao. Lakini swala lingine ikiwepo umeme, mabanda ya mamalishe. Nimefurahi banda la mamalishe ambayo ilikuwa pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mmelijenga limekamilika na ni bora, na mnaongezea jingine pale pembeni. Lakini karakana ndogo ya injini, jengo la store, mabanda ya kupumzikia wavuvi, kwamba wavuvi wakitoka kwenye kuvua wanagaragara pale kwenye mchanga, hamna hata sehemu ambayo wanaweza kupumzika kidogo ndani ya soko hili la kisasa. Tukasema haya maeneo yote haya tutayafanyia ukarabati mkubwa. Sasa leo hii nimekuja mimi na wizara yangu kwa ajili ya kuweka kabisa rekodi sawa sawa kwamba nilikuja hapa nikatoa maelekezo. Leo nimekuja kupima maelekezo hayo yametekelezwa kwa kiwango gani, lakini pia nakuja kuhakikisha hiki kilichofanyika, ambapo ni kuwakabidhi choo cha kisasa na mabafu ya kisasa ili sasa yaanze kutumika rasmi kuanzia leo.
Mheshimiwa Mpina hakusita kuzungumzia suala la athari za uvuvi wa kutumia mabomu na jitihada ambazo serikali kupitia wizara yake imezifanya ili kumaliza kabisa aina hiyo ya uvuvi haramu, jambo ambalo pamoja na mambo mengine pia limeongeza sana idadi ya samaki wanaovuliwa kwa siku.
Baada ya kudhibiti huu uvuvi haramu uliokuwa ukiendelea, ambapo wananchi walifikia sasa wanatega, wenye nyavu haramu wamejaa majini kila kona, wanaotumia sumu wamejaa majini kila kona, wanaotumia mabomu wamejaa majini kila kona, ambapo bomu moja likilipuliwa diameter ya sentimita ya mita 30 yote inateketea. Kiumbe chochote kilichomo pale, hata kama yupo nyangumi, ukilipua lile bomu diameter ya mita 30 inateketea. Tumedhibiti hili. Ninayo furaha kwamba nimeanzia Mtwara, Lindi, Pwani mpaka hapa, na siku nyingine nilianzia kabisa Moa kule Tanga, nikaenda mpaka Mtwara. Kote kule wanathibitisha kwamba leo uvuvi haramu wa kutumia mabomu ni sufuri. Ni hatua kubwa zimefanyika za serikali na ndio zimepisha hawa samaki sasa wameongezeka. Uvuvi wa kutumia sumu umepungua kwa kiwango kikubwa, nao ni sufuri. Sasa samaki wetu wamezidi kuongezeka. Sasa hivi tunavyozungumza, walipofanya utafiti mwaka jana wa 2019, taasisi ya utafiti imethibitisha kwamba samaki wameongezeka. Utafiti wa samaki kambamiti wameongezeka. Walikuwa wanafua hiyo, nimewapa wastani wa kilo 31. Leo hii wamefanya wastani wa kilo 62.
Mtazamaji wa Mifugo Uvuvi Online TV, sasa tuelekee mkoani Morogoro ambapo Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega alitembelea kiwanda cha bidhaa za ngozi kinachofanyiwa maboresho kinachojulikana kama Ace Leather. Mheshimiwa Ulega alionyesha kufurahishwa na jitihada za dhati zilizofanywa na menejimenti ya kiwanda hicho, huku akiainisha namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anavyopenda kuona siku moja Tanzania ikiuza bidhaa za ngozi nje ya nchi.
Mheshimiwa Rais amekuwa kila mara Anazungumzia juu ya ngozi, kwamba nchi yetu ina ngozi, tuna ng'ombe, tuna mifugo mingi sana, na kila mara matamanio yake ni kuona kwamba Tanzania tusitumie tena gharama kununua bidhaa za ngozi kwa gharama kubwa sana kutoka mataifa mengine huko. Sisi ndio tuwauzie watu ngozi iliyokwisha, lakini na bidhaa zake pia vile vile. Sasa mambo makubwa kama haya yanafanyika. Kiwanda cha Ace Leather mmekiona, ukarabati mkubwa sana umeshafanyika, unaendelea kufanyika, na vile vile mashine za kisasa zinaingia humu ndani hivi sasa, na tumeoneshwa zingine zimeshafungwa na zinaendelea kufungwa.
Mara baada ya kutoka manispaa ya Morogoro, Mheshimiwa Ulega alielekea wilayani Mvomero kwenye ranchi ya Nguru Hills ambako alifika kwa ajili ya kukagua ujenzi wa kiwanda hicho na kukagua mifugo iliyoko kwenye ranchi hiyo. Akiwa kwenye ranchi hiyo, Mheshimiwa Ulega alitoa rai kwa Watanzania na wananchi wote kwa ujumla kujikita kwenye ufugaji kwa sababu sekta hiyo kwa sasa ina faida kubwa, hasa baada ya serikali kufungua machinjio bora na za kisasa katika maeneo mbalimbali.
Watanzania wengi, mimi binafsi ninawahamasisha kufanya hii biashara ya fattening. Ni biashara inayolipa sana. Na bahati nzuri tunao watu wataalam wa kutosha, na sasa tunafungua machinjio nyingi katika nchi hizi. Machinjio hizi nyingi hizi zitahitaji malighafi, na malighafi ni hao ng'ombe wetu, lakini si ng'ombe alimradi ng'ombe. Ni vizuri ili mfugaji apate faida apeleke ng'ombe ambaye kwamba ana kilo nzuri na yuko kwenye hali nzuri, ila atakapokuja akiingia katika kiwanda tutafanikiwa. Sasa Nguru Hills na yenyewe wanaenda vizuri.
Na sasa mpenzi mtazamaji, tumalizie yaliyojiri kwa ufupi kwa kuelekea huko jijini Dar es Salaam ambako serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 4.2 kutoka serikali ya Japan, ikiwa ni msaada usio na masharti yoyote uliolenga maalum kwa ajili ya kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anashughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatama alikabidhiwa nyaraka za makubaliano baina ya nchi hizo mbili, ambapo hapa sasa anaelezea kile ambacho Tanzania itanufaika kutokana na fedha hizo.
Japani watakachofanya sio kwamba ile pesa wanatuletea, vile vitu vyote tulivyo nani, wanamchagua agent kule Japan, Crown agent atanunua vile vitu vyote na atavileta hapa. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tu kutoa specification, na hizo specification tulishatoa aina ya meli ambayo tunaweza kununua kwa zile pesa ambazo tumetenga na hizo mashine zote. Kwa hiyo tutakuja tutafungiwa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kulifufua TAFICO na kuitikia ule wito ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati anaihutubia kamati kuu ya CCM, kikao cha halmashauri kuu ya CCM kule Mwanza tarehe 12 Disemba, alisisitiza vitu vitatu kwenye sekta ya uvuvi. Kwanza, kufufua shirika hilo la TAFICO, lakini pili alisisitiza Watanzania na hata serikali, mashirika ya serikali kutumia fursa zinazopatikana za uchumi kutokana na uvuvi wa bahari kuu, lakini vile vile alisisitiza swala la ufugaji samaki, kwa sababu karibu dunia nzima sasa hivi samaki kutoka kwenye maji ya asili wamepungua. Kwa hiyo dunia nzima sasa inajielekeza katika uzalishaji mwingi wa samaki kutoka kwenye ufugaji wa samaki.
Mtazamaji wa Mifugo Uvuvi Online TV, bila shaka umeona kwa muktasari tu yaliyojiri kwa kipindi cha mwezi Januari. Nikukaribishe uungane nami katika kipindi cha yatakayojiri kwa kipindi cha mwezi Februari, japo kwa muktasari tu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi naitwa Omary Mtamike. Asanteni sana.